Unachekesha. Ongea hata kama hawakuelewi. Ongea hata kama unaonekana unafanya mizaha machoni pao, lakini ukweli ni kwamba wewe unachojua ya kwamba unachokifanya sio mzaha. Ukirudi nyuma unakufa, ukienda mbele unakufa, ukikaa hapo unakufa. Nini kifanyike? Ni heri ufie mbele ambako njia inaonekana kuliko nyuma kuliko na shimo tayari, au mahali hapo palipo na hatari tayari. Kwa kama ni kufa, fia mbele ambako hata usipokufa njia iko, ukifa nayo ni njia. Kwa sababu babu na mamlaka isijue ya kwamba si kana kwamba tukitii masharti ya wazungu ndio tunakuwa hai, si kana kwamba tukitii masharti ya barakoa ndio tunakuwa hai, si kana kwamba tukitii masharti ya chanjo ndio tunakuwa hai. Lakini kama eneo wote tunakufa, basi kama tukivaa barakoa tutakufa, kama tukichanjwa tutakufa. Basi afadhali tusichanjwe, afadhali tusivae barakoa, tufe pamoja na Yesu wetu, tufe pamoja na Bwana, tufe pamoja na Mungu wetu, tufe pamoja na Baba yetu. Kwa kuwa hata wanaovaa barakoa wanakufa, kwa kuwa hata wanaochanjwa wanakufa. Kwa hiyo hata sisi tukichanjwa tutakufa, tukivaa barakoa tutakufa. Basi ni afadhali tufe pamoja na Yesu. Lakini paza sauti yetu, sema hachanji mtu hapa, hachanji mtu hapa, havai mtu barakoa hapa. Hapa kanisani, mahali pa ibada ni ufalme wa mbinguni. Huwezi ukamvisha barakoa Mungu aliyekuumba tena kwenye ufalme wake. Haleluya, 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 haleluya. Walipia saizi waniambie, nahamasisha ugaidi, waje asubuhi wakitaka waje, lakini kazi ya maneno, kazi ya vita maneno ni kukufanya kuwa tayari kwa lolote. Alafu natamani cha leo ikiwezekana, nitokee hata jioni ya leo, nitokee hata usiku wa leo, nitokee hata sasa hivi. Kazi ya vita maneno ni kukufanya tayari. Hapa niko unajua kazi ya vita maneno ni kuanza kutaka adui yuko wapi? Yuko wapi? Angetokea saizi ni Iwafikia wakiwa bado bungeni, kwa sababu nako kule wamegawanyika kama vile Marekani kulivyogawanyika.